Kwa Bagamo Aksoso tumekuja kufanya challenge. Kuna mrembo mmoja anataka kufanyia challenge, anataka kumfanyia challenge mpenzi wake, amemwandalia zawadi kibao, ingawa mpenzi wake kama atawini ataweza kujishindia zawadi hii. Okay, go.
With an open heart, I'm wide awake.
Okay, nadhani dada mwenyewe alopigia simu atakuwa ndo huyo. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima, karibu.
Asante, uko poa kabisa.
Poa, karibu.
Ndio unanipigia simu?
Eh.
Shida ni nini hadi umenipigia simu nataka kufanya challenge?
Hamna, vitu tu vya kawaida, si unajua siku hizi maisha yanakuwa ni challenge.
Gani?
Ah, kama unavyoona bwana, hapa nimekuja dukani kwa ajili ya kuchukua zawadi za mpenzi wangu kidogo.
Ah, zawadi zenyewe.
Hizi zawadi za mpenzi wangu, ila kabla sijampa hizi zawadi, nina jambo langu kidogo nataka tumpigie simu nijaribu kuzungumza naye ili nione yeye atalipokeaje, kama je yuko tayari kama mimi ndivyo na utayari ama ni mimi tu ndo ninajaribu kujiweka kipaumbele kwa.
Ndio. Ah, yaani kwa maana hiyo unataka kuhakiki mpenzi wako anakupenda kweli?
Yes.
Okay, naomba tumpigie simu. Kwenda kumpigia mpenzi wake aangalie, je, na mpenzi ingawa atawini na challenge hii atakuwa amejishindia zawadi kama mnavyoona hizi hapa. Simu inaita.
Halo.
Hello,
Eh, halo.
baby.
Ah, nayo nilipigia wewe zangu imealishakaribia, nilikuwa na begi mkeka. Nikapigia kila kitu. Niambie.
Poa, uko wapi?
Niko mtaani.
Hmm?
Niko mtaani.
Baby, mi nataka nikuulize kitu.
Kitu gani? Mbona unabaki?
Si unanipenda?
Kwani hujui wewe sasa ni ile bora kitu kawaida. Kwani hujui kama nakupenda?
Unanipenda?
Mimi mwenye tu unanifahamu lakini nakupenda ndio nakupenda eh.
Mama ameniambia kwamba anahitaji kukuona uje nyumbani, maana tuna mahusiano muda mrefu halafu hakuna yani utaratibu wote ambao umefanya.
Yaani kuja nyumbani, yaani anataka nije nyumbani kivipi yani?
Si uje jamani, ujitambulishe nyumbani kwamba wewe ni mchumba wangu.
Wewe unasema tuna muda mrefu, kwani tuna muda gani mimi na wewe kuna mahusiano?
Miaka 2 ni midogo.
Sasa miaka 2 unasema ni muda mchache, ni muda mrefu kwenye mahusiano. Watu wanakaa miaka 7, miaka 8, miaka 10, kuna miaka 9 wanakuja kuoana mwaka wa 10 wanakuja kutambulishana nyumbani labda wana miaka 7, miaka 8. Sasa ile kama miaka 2. Ah, yes.
Kwa hiyo unataka tu tuendelee kuishi hivyo hivyo mpaka ifike miaka 7, 8 eti?
Sasa hiyo miaka 2 unaitikia wewe, hiyo miaka 2 kwamba ndio miaka 2 tuko kwenye mahusiano. Haya, hiyo miaka 2, haya, huo mwaka mbele utaongoza bwana umekubalia mwezi mmoja. Ndio utaongoza mwili kwa wewe mwezi wa sita. Wewe hapo tena kwa mwaka mmoja ndio miezi 6.
Okay, nataka kujua jibu moja. Unakuja kujitambulisha kwa ajili yangu ama hauji?
Eh, kuja kujitambulisha atakuja, ila sio kwa sasa, yaani tusubiri kwanza. Muda bado, tuna muda tuna muda
Mpaka lini? Alafu unaniambia eti watu wanakaa miaka 7 sijui miaka mingapi. Wewe unanipenda kweli?
tuna muda mfupi sana kwenye mahusiano. Yaani kujitambulisha sijakataa, lakini tuna muda mfupi sana, so yaani hapo pia sasa hivi sijajiandaa,
Yaani kama huwezi kuja kujitambulisha kwetu ndani ya wiki hii, basi mimi na wewe tuachane. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hajali lolote kuhusu.
hata kuandaa kwa sababu yaani sijajiandaa kuja kujitambulisha kwako, yaani kwenu sijajiandaa. Unajua kila kitu lazima kiwe na mpango, lakini wewe umenikurupusha hapo, mimi sijajiandaa kuja kujitambulisha kwa bado
Nimekukurupusha tu, tuna mahusiano miaka 2 jamani, nimekukurupusha nini? Kwani tu
tunaongea vizuri, lakini sasa unajua hii sasa hili swali la muda mfupi, unajua mimi naweka muda mfupi.
kama hutaki basi baba wewe, kama hutaki kuja kujitambulisha kwetu basi.
Na hiyo sasa wewe hiyo maamuzi yako bana.
Una mambo yako, najua haunipendi. Yupo mtu ambaye utamtambulisha.
Sina mambo yoyote, lakini kama wewe unajua unapokuja na hiyo mada hapo unaileta mada nyingine, na maana pia wewe wenyewe una mada yako unajua kichwani mwako.
Basi kama hutaki.
Basi poa, mimi naendelea na kisha ng'ombe kisha niambia mkeka wangu.